Karibu sana. Tunaangazia swali la dondoo kutoka kwa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Kumbuka, Mrina haogopi nyuki. Marehemu mamangu alizoea kutuambia kuwa nguvu hazimwishi mwanadamu wala hazipotei bure, humalizwa tu na mabuu. Mwanangu, usifanye hofu. Nikujuavyo mimi, hukuingia katika bahari si yako, wala hakuna refu lisilokuwa na ncha. Yote yana kikomo eti. Ipo siku haya yote yatapita. Mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Huwezi kumlinganisha na mkulima wa nguo safi zilizopigwa pasi zikanyooka. Swali la a. Changanua mtindo katika dondoo hili, alama 6. Tunapoambiwa tuchanganue mtindo, tunafaa kutambua mbinu za kimtindo au fani katika kifungu au dondoo ambalo tumepewa. Kwanza tuna methali, Mrina haogopi nyuki. Tuna nahau, usifanye hofu. Jazanda pia yajitokeza, hukuingia katika bahari si yako. Tuna nidaa, baada ya neno eti, tuna alama ya hisi hapo. Yote yana kikomo eti. Tuna alama ya hisi hapo. Kwa hivyo tutaandika neno eti alafu tuweke ya hiyo alama ya hisi. Tuna taswira, mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa. Na kisha tuna tashbihi, moyoni anabaki safi kama theluji. Fafanua sifa nne za msemaji wa maneno haya, alama ni 4. Swali kama hili tunafaa kuanza kwa kutambua msemaji wa maneno, kwa sababu katika swali lililotangulia hakuna mahali ambapo tumeweza kuambiwa tutambue msemaji. Kwa hivyo tuanze kwa kutambua msemaji ambaye ni Sara. Sifa za Sara, tunaweza kusema kuwa Sara ni mvumilivu. Sara anavumilia madhila ya mumewe katika ndoa. Tunamwona mumewe akimpiga kwa mfano. Ni mshauri mwema. Tunamwona akimshauri mwanawe awatendee wanawe mazuri awezayo katika umri wa ujana wake. Tuweza pia kusema kwamba Sara ni mwajibikaji. Anawajibikia majukumu ya nyumbani kwake hapo awali alipokuwa mwenye afya. Pia tuweza kusema ni mwenye imani. Tunamwona akiamini kuwa madaktari hutoa tiba, naye Mungu huponya. Swali la cha, tambua toni la dondoo hili, alama ni 2. Kumbuka tulisema kwamba tunapoambiwa tutambue toni lazima tuweze kutoa thibitisho. Kwa hivyo toni ni la kuhimiza, kwa kuwa tunamwona Sara akimhimiza Neema asifanye hofu licha ya masaibu mengi katika ndoa. Swali la da, jadili changamoto alizopitia msemewa wa maneno haya, alama 8. Katika swali hili tunaanza kwa kumtambua msemewa, kwa kuwa katika maswali ambayo yametangulia hapo juu hakuna mahali ambapo tumeambiwa tutambue msemewa wa maneno haya. Kwa hivyo msemewa ni Neema. Matatizo anayopitia Neema, kwanza, kutodhaminiwa na jamii.
Kwa vile ni msichana. Tunamwona Neema akimwambia mamake Sara kuwa ni kama baba hakuwathamini kwa kuwa aliwagombeza sana na hata kuwashikia mkwaju. Pili, tunaona kuwa Yona na Sara wanasemwa sana kwa kuwa walipata mabinti tu na hawakubarikiwa na mtoto wa kiume. Kwa hivyo jamii haimdhamini mtoto msichana, Neema akiwa miongoni mwao. Neema aliwaipata ajali ya barabarani ambayo ilimwacha hali mahututi. Umaskini ni changamoto nyingine aliyokumbana nayo Neema. Tunajua kuwa familia Sara, familia ya Yona awali walikuwa maskini, hasa baada ya Yona kufutwa kazi. Pia tunamwona Sara akisema kuwa ama akimwambia Yona kuwa walimlea Neema kwa tabu. Ana changamoto ya kutenganishwa na mtoto wake Lemi kwa sababu ya kazi. Tujuza kuwa wakati ambapo anafika nyumbani Lemi huwa amelala, na wakati anapoamka kwenda kazini Lemi huwa amelala. Msongamano wa magari mjini ni tatizo lingine, kwa sababu wakati ambapo anatoka mapema kufika nyumbani ili apate kumwona mwanawe kabla hajalala, msongamano wa magari humchelewesha na hivyo kukosa kufika nyumbani mapema. Utamaduni pia ni changamoto nyingine ambayo inamwathiri Neema. Kwa mfano, tunaona utamaduni wa Buju haumruhusu mamake Neema, Sara, kulala katika nyumba ya Bunju na Neema, lakini Neema hakubaliani na hili. Jambo hili linafanya Sara alale katika chumba cha Asna ambacho tunakiona kuwa ni kidogo. Neema ana mzigo wa kuwaelimisha wanuna wake. Changamoto nyingine ni ugonjwa wa mama yake Sara. Tunaona kuwa Neema ndiye anayefaa kugharamia matibabu ya mamake, na wakati mwingine anapungukiwa na pesa za kulipia hayo matibabu. Kwa mfano tunaona akikosa pesa za kutosha za kumtoa mama yake hospitalini. Tunafika hapo katika kipindi cha leo na kuomba uweze kubofya alama ya subscribe na uweze kusambaza hii video kwa mapana. Asante.